Naomba nisome waraka wa kwanza wa Petro, nasoma mstari mmoja peke yake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 17 peke yake. Biblia inasema waheshimuni watu wote, waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu. Anaposema waheshimuni watu wote, anazungumza watu wote kwa ujumla katika dunia, katika dunia nzima. Tunalo agizo la Bwana, tunalo agizo la Mungu kuheshimu watu wote katika dunia. Napozungumzia kuheshimu, manake bila kujali mtu huyu anaamini nini au haamini nini. Simple, waheshimuni watu wote. Anaposema wapendeni ndugu, anamaanisha watu walio ndani ya Kristo. Ndugu ni wale ambao wamekwisha kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana yake hapo. Anasema mcheni Mungu, alafu anasema mpeni heshima mfalme. Kumcha Mungu inafahamika, lakini anaposema mpeni heshima mfalme, anazungumzia mfalme manake ni kiongozi wa juu katika nchi, kiongozi wa juu katika taifa, anastahili kupewa heshima, anastahili kupewa heshima. Kwa hiyo kama katika nchi yetu tunazungumzia rais, anastahili heshima yake. Na ninafundisha sana kuhusu kuheshimu mamlaka, na nisingeenda sana katika hilo katika siku ya leo. Lakini point yangu nataka nisimamie, tunaambiwa hapa waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu. Mungu anachotaka ni kwamba lazima tujifunze kuheshimu watu, kuheshimu watu wote bila kujali mtu huyu yukoje. Bahati mbaya tulionayo katika siku za leo, watu wamechambua heshima zao, na kwa hiyo wanazielekeza heshima kwa aina fulani ya watu. Na unakuta mtu kama ana uwezo fulani anapata heshima sana, yule ambaye hana kitu hapati heshima. Kimungu, kibibilia, hutakiwi kufanya namna hiyo. Hutakiwi kuchambua watu na kuona kwa sababu yule ana kitu hiki au na kile na kile na kile, then unampa heshima sana. Hautakiwi kufanya vile. Ndio sababu mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa sababu wanadamu wa kawaida wasiomjua Yesu Kristo wanachambua na kuwakubali watu kwa sababu ya vile vitu walivyo navyo. Na hii ni shida kubwa sana hii. Na hasa inapoingia ndani ya watu wa Mungu, watu ambao wanamjua Kristo, na mbaya zaidi inapoingia ndani ya watumishi wa Mungu, ni kitu kibaya sana. Sasa nisiende sana kule, lakini nikufundisha kitu kimoja kwamba unatakiwa kuheshimu watu wote. Kwa sababu mwanadamu huyu, mwanadamu ni wa thamani kuliko mali. Mwanadamu yote yule, hata kama unamuona hana kitu, kwa sababu huyu mwanadamu anaweza akakufaa katika kipindi ambapo pesa iliyo mfukoni mwako isikufai kitu. Mwanadamu huyu ni wa thamani mno mbele za Mungu. Ndio sababu Mungu anamwangalia huyu kama kiumbe chake, anamheshimu tu vile vile, kwa sababu kama ni kiumbe chake alichokiumba mwenyewe. Kwa unapomdharau mtu, maana yake unadharau yule aliyemuumba mtu yule. Na hapa kuna shida kubwa sana. Kuna tabia ya watu kuwakubali kwa sababu aidha ana magari au ana nyumba au ana pesa au ana cheo na vitu vya jinsi hivyo. Na kwa tumeshindwa kuheshimu watu. Na hakuna kitu ambacho kinamuudhi Mungu kama hicho. Kwa sababu Mungu mwenyewe, kwa mfano katika Biblia tunaambiwa Mungu aliupenda ulimwengu, yani alipenda kila mtu katika dunia, hata akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo. Fikiria, fikra za Mungu ni kuheshimu kila mtu. Hakuja duniani kwa sababu ya watu waliokuwa na pesa, alikuja kwa sababu ya wanadamu wote, kwa sababu wanadamu wote wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Hiyo tabia unayo pale ulipo. Watu wengine wanawadharau watu, wanaweza wasionyeshe kwa nje, lakini ndani ya mioyo yao wamekwisha kumwangalia mtu na kumdharau kwa jinsi alivyo. Unakuta mtu mwingine anamwangalia mtu alivyovaa, anamkubali kwa jinsi alivyovaa, na au anamdharau kwa jinsi alivyovaa. Huu ni mambo ya ajabu sana. Unaheshimu mavazi. Kuna watu kama kina Yohana Mbatizaji walikuwa wanavaa singa za ngamia, wanakula supu ya vyakula vya ajabu ajabu sana, lakini bado Mungu aliwakubali. Yesu mwenyewe anatoa ushuhuda kwamba katika wanadamu wote hakuna aliyepata heshima unasikia kama Yohana Mbatizaji. Ushawahi kuwaza hivyo? Leo hii unamkubali mtu kwa sababu amevaa nguo za aina fulani, ndio sasa yeye. Sasa imekuwa kushindana hata kwenye mavazi. Yaani thamani ya mtu imekuwa kwenye mavazi. Na ule ni ujinga wa kutokufahamu. Kwa sababu wewe au mimi hatupati thamani kwa sababu ya mavazi, isipokuwa mavazi tunayoyavaa Unasikia, yanapata thamani kwa sababu sisi tumeyavaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi ambaye tuna Yesu Kristo, maana ni kwamba tuna wathamani mno kuliko vitu vingine vyote. Yesu ni wa thamani kuliko kila kitu. Na kwa hiyo kwa sababu una Yesu ndani yako, au kwa sababu umeumbwa na Mungu, ni kwamba mavazi yanapata thamani kwa sababu yamevaliwa na wewe, kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unisikie vizuri sana. Unisikie na unielewe. Unaheshimu watu pale ulipo. Unamkubali mtu kwa sababu ya mavazi, au kwa sababu ya gari, au kwa sababu ya nyumba. Ni kitu gani nyumba? Nyumba ni kitu gani? Nyumba ni nini? Yaani nyumba ni kitu gani hasa? Nyumba ni nini? Hata kama una nyumba vyumba 30, utalalia kimoja tu, vingine vyote vinabaki ovyo kule. Havina mtu analalia. Hata kama una magari 5, una magari 10. Mimi kuna wakati nilikuwa na magari 10 nafikiri, sijui magari 10. Lakini nikiendesha naendesha gari moja tu. Nakueleza ukweli. Katika watu shashika magari, mimi shashika magari mengi sana. Unasikia bwana? Lakini siwe na thamani kwa sababu magari. No, thamani yangu nimeitia kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Nasikia, ndio maana Daudi anasema I am fearfully and wonderfully made. Yaani nimeumbwa katika namna ya ajabu na ya kutisha mno. Na ndivyo ulivyo na wewe. Mungu akutie moyo hapo unaponisikiliza kama hivi. Niandikie kama unabarikiwa. Na barua yangu pepe inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Jifunze kuheshimu kila mtu. Katika heshima hiyo unamfurahisha Mungu, na kupitia watu ambao Mungu amewaumba, milango ya kimungu inafunguka na unatoboza, unapenya katika dunia. Barikiwa.